Shalmu unasema Shalkido. Shalkido. Hey, niko na special announcement. Masilva tafadhali. Masilva tafadhali. Kuja kwa itendi ya familia Masilva. Penye huko tafadhali. Selector, twende kazi, twende kazi, twende kazi selector. Aha.
Gũcaithia
Aha, hey. Tuko na Mike Noah. Wasanii ni wengi sana. Wanjiru, Badema, Mike Noah, Gwash. Pia Gwash ako ndani ya nyumba Gwash. Tuko na Miracle Baby, Priscilla wa Imani. Leo ni siku ya Shalkido. Shalkido. Jay-Z ndani ya nyumba. Nikisema Shalmu unasema Shalkido. Aha. MC kama. Hey. Ati. Aha. Yani tunaimba kama kwaya. Ati. Aha. Ikumbuke tunapanga panga ndio tuanze officially.
Bless you. God bless you. God bless you so much. Ningependa leo sherehe ya siku ya leo kwa sababu ya heshima ya Shalkido tutashirikiana na our dear sis hapa. Hao watu wamesimama, kujeni tu tukae pande hii. Kujeni tu tafadhali. Hakika kama uko comfortable kusimama is okay, lakini kama ungependa kiti kujeni tu. God bless you. Okay tu. Kujeni tu. Mungu awabariki sana, karibuni sana, karibuni sana wapendwa. So tungependa kutoa tusalimie, alafu atuambie 1 2 3. Karibu sana kwa imani. Karibu.
Praise God. Habari zenu.
Come, thank you. Wacha kuja, wasanii wakuje tu, wacha wakuje. Kama wewe ni msanii, just come. Sasa kujeni nyinyi ndio tunangojea ndio tuanze. Mungu awabariki sana. Kuna viti mo pande hii. Ngai amura bless you. God bless you. God bless you so much. Ningependa leo sherehe ya siku ya leo kwa sababu ya heshima ya Shalkido tutashirikiana na our dear sis hapa. Hao watu wamesimama, kujeni tu tukae pande hii. Kujeni tu tafadhali. Hakika kama uko comfortable kusimama is okay, lakini kama ungependa kiti kujeni tu. God bless you. Okay tu. Kujeni tu. Mungu awabariki sana, karibuni sana, karibuni sana wapendwa. So tungependa kutoa tusalimie, alafu atuambie 1 2 3. Karibu sana kwa imani. Karibu.
Praise God. Habari zenu.
Chukueni hata kama uko na bendera kuja nayo. Hata kama uko na bendera kuja nayo chochote. Hii ni last respect ya mwisho ya Shalkido. So tuna celebrate Shalkido. Kuja Masilva. Tunataka kufanya hii kitu iwe ya kwanza very unique ama si ndio nani Priscilla?
Ndio hiyo, twende.
We want to celebrate this guy. Tafadhali please. Saidianeni mwili hapo. DJ tupatie ngoma. Na wale watu wa Kamenje tunarudi nyuma, tunaenda hivi. Tupelekaneni tu na sisi tu. Tunapelekana hivyo hivyo hivyo. Najua tuko live kwa mambo mingi. Haya, twende kazi. DJ. Toeni mwili, toeni mwili Jeff. Mtangulie mbele. Mtu wa msalaba mbele. Picha mbele, picha mbele. Picha hivyo. Pole pole tu, hatuna haraka. Haya, pole pole. Tuhei ũguo njĩra, tuhei njĩra ũguo, tuhei njĩra ũguo. Pole pole. Hatuna haraka, Priscilla hapo mbele. Chukua bendera, kama uko na bendera chukua bendera. Pole pole, simameni hapo kidogo mwili utoke. Inueni juu, wekeleeni kwa mabega.
Pande hii, sogeni pande hii, kujeni saidi. Haya, twende twende. Inueni bendera juu. Kujeni pande hii. Pande hii, pande hii, pande hii JC. Tunaanza pande hii. Sogeni pande hii. Haya, kwa hiyo hiyo, kwa hiyo hiyo. Watu na dance.
Hapana bro, usisahau.
Kwa hiyo hiyo, kwa hiyo nginya kule, mpaka kule.
Sasa wanajifanya damu. Uligrind kutoka chini, mtoto wa mtaa ghetto, ulitabasamu kwa wote. Ulituma DM sasa wanapost picha na caption, my brothers. Life imekuwa tricky, damu Mungu akukumbushe, sasa wife na mtoto wanabaki kama
Tugeukie hapa, tugeukie hapa hivi. Twende hivi, tugeuke, tugeuke. Twende, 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 tuishe, twende hiyo. Inua hiyo, inua juu, inua juu, inua juu.
Sasa wanafanya content na jina lako kwa caption. Na wimbo wangu usife. Ukifika juu, wapeleke upendo wa kweli. Si kila smile safi, si kila brand ni real. Dunia ilinyamaza, sasa vita ndio inazungumza. Kwamba Wamlambez kwa malaika, tunatazama na machozi. Wasanii wanalia leo. Januari na muziki.com.
Nzuri, tunaweza keti. Kama uko na kiti, tafuta mahali ukae vizuri. Alafu ningeomba kwa heshima wale watu wote wako na kamera, wale wametupatia live, tafadhali ningeomba tutasimama hapa mbele. Kujeni msimame pande hii ndio tusizuie watu, ndio tukue na kautaratibu kazuri. Ukaimrogamea. Kama unajua uko na kamera na uko live, kujeni usimame pande hii. Ndio tuwe na wakati mzuri. Yule anaongea, atakuwa anaongea pale Priscilla, at least mtu anaonekana, ndio tukue na kautaratibu. Mungu awabariki sana. Kujeni mpaka hapa. Tusizuie wale wako nyuma na at least itakuwa mzuri. Mungu awabariki sana sana sana. Kazi mzuri. Jay-Z, thank you, thank you. Na TikTokers wote. Okay, ya, kama unajua uko kamera na uko live, kujeni hapa hivi. Ndio tusizuie wale, na nafikiri wale mko nyuma mnaona. Mnaona, simameni. Rugama ya hebisha. Simameni hapa, iko picha tafadhali. Ndio kila mtu aparticipate kwa hii mazishi na itakuwa ni vizuri. Simameni tu hapo nyuma tu kidogo. Priscilla atakuwa anaongelea pale, at least anaonekana. Tukikuita unasimama pale ndio unaonekana vizuri. Na viti ni mingi tafadhali, asanteni. Na wale wako kule nyuma ingieni ndani tafadhali. Kujeni tuingie pande hii ya hema. Na kama uko na kiti yako ishike vizuri. Hapa tutakuwa na ibada ya masaa 3, alafu kisha tutawaambia kule kwingine mahali tunaenda. Na ningependa kila mmoja akuwe baraka kwa mwingine. Hebu angalia jirani na umsalimie, mwambie leo nitakuwa baraka kwako. Angalia jirani mwambie leo sitakukwaza.
Yenu tafadhali. Asanteni sana. For the TikTokers, I've seen what you guys have done. Thank you very much. God bless you. Maze pale TikTok, our seni movement yao. TikTok ni government on its own. Wako na mapolisi wao akina Peter Kioi, DCI.
Wewe Obinna, simu yangu imekuwa moto bana.
Simu yako imekuwa moto.
Irekodi nasema wait, ati sijui ndo niingia TikTok. Man, niko live man.
Nimepigwa na jua hapa nikuone lakini hairecord. Ona ndo hii inasema wait and close up.
Nimekwambia watu wa TikTok is a special space. Wako mpaka na hospitali.
I need a phone, man. Nahitaji simu Obinna, man. Simu tu. Ona inasema, ona Obinna.
No, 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 not happening. No.
It's not about Obinna.
Yeah. Today is not about me.
It's about
Yeah.
Obinna, please. How?
Bro, let me ask you a very simple question.
Mama. How?
Unasema simu yako imechemka imekuwa moto, si because umekaa kwa jua.
No, simu poa haifai kukaa kwa jua.
Sasa saizi kuna mama amelala njaa, kuna mwingine ako hospitali na unataka simu mpya, juu yako ni moto.
Nimekuja kuspread sisi kwa sisi.
Really?
Sijakuja kuspread
Sasa sisi kwa sisi ni poa, lakini tukuwe na levels of priority.
aje na simu moto.
No, Munez, Iza.
Si, gojeni, gojeni.
Iza. Ni mse poa, ni kidogo tu.
Tabaka, gojeni kidogo. Gĩkũyũ nĩ mũnjambagia ma.
Ona inasemaje?
Mũndũ arahoya thimũ mbere ya mangai, tigai gũtũcambia.
Ni moto.
Tigai gũtũcambia, wacheni kuniaibisha mbele ya mgeni jameni. Si ukae kwa nini huko.
Zima tu simu itapoa, alafu itawaka tu.
Endelea Obinna, endelea, endelea basi.
Tumekuona wewe.
Nimesoma na Koigi.
Iko poa baba, iko poa.
Nimesoma na yeye.
Easy. All right. So TikTok is a very special place. Na hawa wasee wakiamua kusupport msee wana come through na wana support. So TikTokers wale wote wali come through na wamesimama na hii familia pia na hizo zingine, asanteni sana.
Imekuwa moto.
Wale watu wa Facebook pia nataka muingie kwa the same mkondo pia na watu wa Instagram, asanteni sana.
Iko na msee mmoja na watch.
Haya. Now, a few things I want to talk about. Number one,
Bida ameniignore.
Rada baba, hawatakubali kusonga. It's okay, it's fine. Iko sawa tu. Sawa, wasonge waende wapi? Iko tu sawa baba. Afande, iko sawa. We are here for Shalkido. All right. So I want to say a few things. Number one, if we come together, there is so much we can do. Tukishikana tu mikono. For example, when we found out about Shalkido, when akaniDM akaniambia atakuja kwa show, akakuja, tukashikana kidogo, tukaachieve something.
Nimesoma na yeye, usidanganywe.
Kuna wengine wetu hapa, they are going through a lot of things. Tushikane.
Kama mimi.
Tuache kuchongoana. Ukiona msee ameingia kwa problem, wewe ndo kwanza kupost, alafu unamchekelea, unamchongoa, unamtoa rangi. No. Tukiendelea kufanya hivyo, tutafanya mabro wetu na masisters wetu wakiwa na shida hawatakuwa wanaongea juu wanaogopa kuchekelewa. Tafadhali tushikane mkono. Our politicians, they don't care. I sit down with them, I talk with them, they don't care about you, they don't care about me, they care about themselves. So usiai kaa chini ukafikiria ati oh, huyu MP wangu, huyu MCA wangu, sio huyu nani wangu atanisaidia. No, we have each other. Ni sisi kwa sisi. Tuanze na kuisafisha pole pole tukiendelea. Secondly, vijana kama tuko na shida tujibonge. Alafu mom na dad wale wako hapa, ukiona kijana anaenda hivi kidogo, msikizie. Sometimes that is their way of expressing themselves. Si kila kijana anakuja aseme mama yenyewe mimi niko na shida zi. Ukiona Shalkido afike point aongee, alikuwa amefika mwisho. And then he spoke. And then when he spoke, a few listened na waka come through. Akina Eric Omondi, team Sisi kwa Sisi and the whole team, and they try to do something. So mom na dad, vijana wakiongea wasikize. Unaona kijana kila siku tu anapiga tu tei zake zimemnice tu. There's a message they're trying to pass. There's something they're trying to run away from. Wase wetu wa church leader wako hapa, jaribu kuwasikiza. Gen Z is a very different movement. They are not like millennials. Gen Z, the way they express themselves is very different and they are very open-minded. So let's give them time, let's listen to them, and not all the time when they talk verbally is when we are listening. Some of them talk a lot when they are silent. So let's try and do that, okay? Vijana, mawera haziko, kazi haiko. Si tumekaa kwa dima? Tuko jobless, tumekaa kwa dimanga. Tujaribu to figure out a way ya kuingia. Hapa TikTok kuna mamilionea bro wanakaokota kina Peter Kioi, akina Swings and the rest. Kuna mapesa zingine wanatengeneza hapa TikTok because digital is the future. Tukingoja gava ikuja ati tupatie kazi sijui ya kufanya nini, hawataleta. Tuanze kujipatia kazi hapo. Umesikia Priscilla Waimani anasema kuna biz nini nini, tunainuana hivyo. Mimi waambia ma TikToker, most of us uko na huge following na umekazana kutafuta kazi uitwe uinfluence shop ya mtu utawa kulipe 30,000 per month, na wewe unaweza Dubois ama unaweza enda Gikosh uchukue hizi maluku na umarket shop fulani, kumbe shop ni yako chini ya maji. Naonanga watu wengine wanauza vitu pale kwa TikTok, kazi fiti, tunaanzia pale. Okay? Pole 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 tunafika pale. Lakini tukingoja kila mtu akuwe mwalimu, kila mtu akuwe polisi, kila mtu akuwe army, inaweza kuwa ni noma. Okay?
When I hosted Shalkido, I learned a lot of things from him, but the good thing about him, he was full of life na alipenda mziki sana. Every time alikuwa tu, niaje daddy, mimi nataka kuingia studio maze, kuna hii ngoma maze, niaje daddy, nini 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 nini.
Sana sana.
So big up to wale wase walishikilia Shalkido kimziki, Sailors Gang yote wako hapa, akina Masilva, Miracle Baby, the whole crew wale walimshika, big up. Wale mafans waliwasikiza, big up. Na wale maproducer waliwork naye pia, big up maze, much respect. Shalkido left akiwa hapo kama amefurahia, which is a good thing because the last day, like I said, alikuja kwa shangu Thika, mimi sikujua na kama kutokeleza, nikamcheck, hey, niaje uko hapa, tuingie club tujibambe, akaperform, tukatoka vizuri, tukaenda, nikamwekea mafuta, akaenda home. Alikuwa amefurahi, alitoka akasema wazi. The last memory I have of Shalkido ni akitoka kwa ile exit yake ya Wendani akitupigia vidole. Alikuwa mbele yetu na pikipiki, akatupigia vidole, tukasema wazi, tuka flashlights, tukapita, akaingia mtaani. So he left a happy soul. And that is what I want to encourage all of us here. Bro, life ni normal, lakini make to sure that unajibamba. Kwa kitu unafanya, usisikize wase. Bora inakunice, unasonga nayo. Personally, nimeambiwa vitu mingi last week. I think we did out a statement kusema kidogo tutapause kwa hiyo story ya kusaidia wase. Sasa nimejita kama mkutano, nimelia, nimeomba, nimeongea na watu. Imefika point kuna kitu ingine hauwezi stopisha. Mambo ya God ni mambo ya God. Sasa hata mimi naweza sema oh, nimestop, lakini wapi? Yeah, sasa kazi ya Mungu inaendelea. Hakuna kusimama, si ndio? Pole pole tunashikana hivyo kwa hivyo. For mom, for dad na shosho, mazee poleni kwa msiba. Poleni sana, mkuwe strong. Tulikuwa na nyinyi hospitali, nimemeet dad, nimemeet shosho pia pale. Mjitie tu moyo. Saizi Shalki ako in a better place. Sawa mom na dad, na pia tutasimama na nyinyi pole pole tuone kunaendeleaje. Kuna till number ilikuwa pale. Kama uko na anything that you want to support the family with, unaituma kwa hiyo till number, itaenda long way to cover the hospital bills na zingine. Wacha nishukuru wale watu wengine wenye pia wamesimama na Shalkido. Nilianza na Dignity Furniture. When I told them about Shalkido akasema sawa. Na bosi akasema mlete, nikapeleka, akapatiwa contract, akapatiwa furniture na mambo ikaanza kwenda fiti. Big up Dignity Furniture. Cooper Kenya, when Shalkido alikuwa kwa show. By the way, all my employees are registered members of Cooper Kenya. Cooper Kenya ni wasee, kukiwa na mazishi wanakaa kufanya kitu kaa hii for free, na per month unalipa kitu so moja so mbili, inategemea mko kiwango gani. Sasa mimi niko pale, familia yangu nimeweka pale, nimeweka employees wangu pale so that msakifiwa tusianze maze tuchangie, tumekoma na sanduku jeneza nini. So Cooper Kenya ndio walisupply hii na wakasema wakaleta hii pia because Shalkido alikuwa amelipa tu one month, I think it was 100 or 150, but nilikuwa nimemweka pale. So Cooper Kenya, thank you very very much. Eric Omondi, team Sisi kwa Sisi, big up. Thank you very much. Mulisimama, Shalkido ni kama akasemea naomba pikipiki na mkampatia pikipiki. Asanteni sana. Na kwa hayo machache mimi nasema ni asanteni sana. Tupatane pale online tuendelee kufanya kazi yetu. Yes. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki, si ndivyo? Asante.
Pigieni bazu, pigieni bazu makofi mazuri. Thank you.
Ĩ mathiĩ. Aya mahĩta. Ĩ mathiĩ. Wanja Asali. E gũkũ. Ũkandia, ũkandari. Ndĩrenda mahĩta maitũ mathiĩ. Mainĩre. Karĩa ka mũrogi.
Mũndũ gũthũire no ta mũrogi, atĩ mũndũ gũthũire no ta mũrogi, ũcio ũtakwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya rambu ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩhithahithe na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario kũrĩa andũ mata ĩmathiĩ.
Ĩ mathiĩ.
Na he mũndũ ũhingĩrĩrie ngari ya Samido arenda gũka, he kĩndũ arenda kũheana haha. Samido arenda ngari yake yũke nginya he kĩndũ arenda kũheana.
Please.
Tafadhali.
Mwana wa single mother, mami harĩa ũrĩ ũrathimwo. Na nĩkĩo niĩ ndĩra understand rũgano rwa Shalkido. Andũ acio maranegena hau ndamũthaitha tu, oh, nĩ Sami kĩroka, nĩ gĩgĩũke. Angĩkorwo nĩ Sami, nĩoke eganithie. Nĩoke eganithie.
Nĩoke eganithie. Sami Sami. Ndamũthaitha njehererie ũyũ haha itanamũhũra ngundi. Na ihenya tondũ nĩ hiũkagĩrwo. Anjehererio, nĩ njehererie ũyũ haha. Nĩ hiũkagĩrwo ma na ti kwenda gwakwa, nĩ kũhiũkĩrwo. Sami ũka na ihenya wĩganithie. Nĩoke.
Huyu ana shout na ako huko.
Aca, microphone nĩ ũrĩ neo kahinda gaku gakinya. Gaka nĩ gakwa.
Kai kathira.
We, hatuna bouncer wa Karaikwekũ.
Kathira.
Ndũhurĩrie ũma ndagũthaitha.
Obinna.
Angire. Ũima nĩ akũhũra.
Na Munez.
Ũrenda atĩa ke? Aca.
Ngori ni si ati kumekuishia huko. Ndio maana
Aca, reke arie arĩkie Sami atanathiĩ.
Cenjeria.
tunajiomba aje tumkeme mara ya mwisho.
Tutina kau.
Mumkembe.
Ndio, si ndio?
Imeisha, hauna ingine?
Tumuone mara ya mwisho.
Kumuona.
Hata ikuwa alert.
Hapana. Mara ya mwisho.
Rĩu rĩ, mimi nitawaombea kwa familia before Shalkido ashushwe, mumuone kama itawezekana. Mimi nitawaombea. Tafadhali.
Anaonwa nini?
Ĩno ti acira. Jeshi ĩno ti acira. Family yetĩkĩra Shalkido onwo rĩngĩ rĩ, ĩndakuonwo. Eni ndakĩeherio. Kaĩ gũkũ gũtarĩ security, he mũndũ ũrahoire wĩra wa security hwaĩ, kaĩ aheirwo wĩra eke atĩa? What are you doing here?